Hatuwezi kukubaliana na wakandarasi wababaishaji. Mhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifanyia kazi kwa hakika. Kuhusiana na kupewa TANESCO na REA ili kuhakikisha kwamba kijiji cha Nsele na kijiji cha Kilondo, lakini kijiji cha Mkanda, Lumbila na Changali wanapata umeme, kwa sababu vijiji hivi nafahamu havina umeme. Tulipata changamoto ya mkandarasi ambaye kwa sababu vijiji hivi vipo mwambao wa Ziwa Nyasa akaona kwamba ni vigumu katika utekelezaji, hivyo akaamua kuvirudisha REA. Lakini kwa sababu tulisaini naye mkataba na alifanya survey na akakubali mwenyewe kuvifanya, tumekataa yeye kuvirudisha vijiji hivi REA, na tayari tumeshampa schedule ili atuambie ni lini atapeleka umeme kule, otherwise tutamchukulia hatua kali za kisheria. Na nimwambie mkandarasi huyu ahakikishe anatekeleza mradi kwa wakati, otherwise tutachukua taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba na sisi tunapata haki, kwa sababu alisaini mkataba baada ya kufanya survey na akajihakikishia kwamba anaweza kupeleka umeme kwenye vijiji hivi. Lakini kama mwishoni kabisa tutajiridhisha hawezi kupeleka vijiji hivi umeme katika vijiji hivi kwa wakati, sisi kupitia TANESCO na REA tuna uwezo wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivi. Kwa hiyo tutachukua hatua zote za kisheria kuhakikisha umeme unaenda, lakini kama hataweza kupeleka kwa wakati tutafanya wenyewe, lakini vivyo tutamchukulia hatua kali za kisheria. Kata ya Mawengi, Lubonde, Lugarawa, Lupange, Mlangali, Madilu, Milo na Mawengi wilayani Ludewa zimekuwa zikipata umeme kutoka kwa wawekezaji binafsi Juuma na Modope HCL. Hata hivyo, serikali na wawekezaji hao wamefikia makubaliano ya kisheria ili miundombinu ya usambazaji wa umeme katika kata hizo ikabidhiwe TANESCO, ambapo kwa sasa wapo kwenye hatua ya uwekaji saini makubaliano hayo. Hatua hii pamoja na hatua zote za makabidhiano zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Julai 2024. Baada ya hatua hii kukamilika, TANESCO atabadilisha mita za umeme ili ziendane na mifumo ya TANESCO ili kuanza kutumia umeme wa gridi. Aidha, kuhusu ujenzi wa laini ya kuleta umeme kwa ajili ya kuziunganisha kata hizi na umeme wa gridi, mkandarasi aitwaye OK Electrical amefanya upimaji na usanifu wa kina na sasa yupo kwenye hatua za uagizaji vifaa. Aidha, mkandarasi huyu ataanza kusimika nguzo za kujenga laini ya umeme mwanzoni wa mwezi wa Julai 2024. Kuhusiana na kujenga kituo cha kupoza umeme Ludewa, Mheshimiwa mbunge, tutaenda kulifanyia kazi kuona kama uwezekano wake upo. Kama haupo kwenye ule mradi wa gridi imara, basi tutaona ni namna gani tunaweza kujenga kituo cha kupoza umeme pale Ludewa. Na ninafahamu wananchi wa Ludewa ni wachapakazi sana, kwa hiyo wanahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumelipokea na tutalifanyia kazi. Jimbo la Mbulu lina jumla ya vitongoji 361 ambapo kati ya hivyo vitongoji 80 ndio ambavyo vina umeme, na tutaongeza upatikanaji wa umeme kwenye vitongoji kupitia mradi wa ule vitongoji 15, na vile vile tuna mradi wa ujizilizi pale kwa vitongoji 16. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutapunguza idadi ya vitongoji zaidi kupitia mradi wa REA ambao unatarajia kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 kwa awamu.